Leo ni Sunday, so let's do this. Nimeingia kwa internet jana na juzi, nasikia tu tunatukanwa tu, watu wanatukanwa, you brokies.
So you brokies were lamenting that.
You don't have money, hamuna Mercedes, you can't talk. It is so interesting how tena nimeona mwingine hapo anaendesha gari akisema venye yeye ni school dropout na anaendesha Lamborghini na wewe na degree yako utafika wapi? So shallow. Today's topic is about provocation. Provocation and what you do when you are provoked. There's nothing as good as these people. Hawa watu nakwambia they are sent by God. Hawa watu wanatutukana, wanawatukana, you brokies. You don't have a Mercedes. Sijui nini nini. These are God sent people. Ni tu nyinyi interpretation yenu iko mbaya. Let's go to the book of First Samuel. There is a man who was called Elkanah. Elkanah had two wives, Peninnah and Hannah. And Peninnah alikuwa na watoto wengi, but Hannah hakukuwa na mtoto hata mmoja. But now nataka sasa muangalie the brokies, hao watu wenye wanaita tu brokies. Peninnah would provoke Hannah, akimkumbusha hana watoto, you are barren, because yeye amezaazaa, ana provoke mwenzake kumfanya asikie vibaya, inciting rivalry. Acha niseme venye Bible inasema, angempatia rivalry kumkumbusha venye hana. Mbona venye mnaambiwa kwa internet hamuna, you cannot tell me how to, now you don't have. Now Peninnah would do the same thing to his co-wife. But something funny is the comfort zone yenye tunakuanga nayo. There's some things yenye inatupatianga comfort. Tuseme bado unaishi kwenu, wazazi bado hawajakufukuza, makosa. Tuseme bado unaishi kwa relatives wako, kama kuna mtu majuu bado anakutumia handouts. So inafanya bado unakuwa kwa comfort zone. Just as Elkanah, time ya kutoa offerings. Elkanah would give the woman who does not have a double portion of the offering to make her feel loved. Unaona wewe mwenye una sasa, kuna mwenye anakubembeleza, kuna mwenye anakupatia handout, kuna mtu anakulipia rent, kuna mtu unaombaomba pesa kutoka majuu anatuma. Oh, tuma pesa sijui nani hajalipa fee. Tuma pesa watoto wa nani waende shule. Now these are the people, this is the Elkanah. These are very bad things that are standing in the way of your blessing. Where am I going with this? Let's go to punchline. The provocation that is brought by the rivalry is what sent Hannah to go to the temple and shamelessly ask God, ile ya bila aibu, Mungu Baba, na kuomba. Yani mpaka Eli the high priest thought that Hannah was drunk. Akamwambia hii ulevi yako toa kwa hii temple. No, she was just shamelessly asking God to give her a blessing, a child. Huh? Hannah is the mother of Samuel. Kama mnakumbuka Samuel kwa Bible. Nataka mjue Samuel was a child born after frustration of the mother. Mamake was bullied. The lives we are living in right now, people do not want to work. People are full of shame. Mtu ananiandikia hapa DM, Ciggie, I need help but hide my ID. Nataka unisaidie bila watu kujua. Right now people care about people's opinion. You don't want to shamelessly work. Unataka kufanya kazi ingine hapo but watu utaona watu watanichukulia. You are broke, you have nothing. But unasema mimi siwezi enda kufanya kazi ya kuuza kwa tela KFC. Siwezi fanya kwa hoteli, watu wataniona aje? Already una kitu ya kufanya but you are shameless. Sasa kama mimi, my first salary ilikuwa how much? 6,000 Kenya shillings. The math could not add up. But that was the job that was available your time. Na nilikuwa napiga official ninavaa shamelessly. Sasa hata with all my, I don't even have mfanyikazi mwenye ana earn 6,000. Nilianza na 6. I'm not shameless. Siwezi ogopa kusema nilikuwa nalipwa 6,000 na hiyo na expectiwa kukula a balanced diet, nikule 30 days a week, 3 meals, nikuwe na transport asubuhi mpaka jioni. Niende asubuhi na nirudi jioni. Na tena kwa hiyo mpaka nilikuwa na expectiwa kuwa na girlfriend na hiyo salary na side. But I am telling you, the moment you start your journey without shame, this is what is presented itself. And in Punchline Bible Studies tunasemanga, I try to emphasize sana sana that it is not the devil that is doing these things. Most of the this is devil owns nothing. The devil controls nothing. This world belongs to God. Na kwa hii scripture ukiangalia, the Bible says that God had closed Hannah's womb. You are barren from success, you are barren from achievement, you are barren from finances, everything that you do not have right now. See that the devil is the one intermediating. The devil ameingilia katikati baraka zangu. It is God. This is his world. Now, unless you lose that pride, unless you lose that shame, God will send Peninnahs your way. Utakuwa provoked, utatukanwa, brokies, you don't have a Mercedes. Oh, you are calling me nini? I am uneducated, I have money. God will send all these rivals in your way. Mungu atafunga your womb, atafunga your finances, atafunga your blessings. God himself, not the devil. This world belongs to God. Yeye anafunga na anakutumia hao watu and you will be insulted. You will be rivaled mpaka you lose the shame na uende usimame mbele ya temple useme Mungu Baba. Now, the world we are living in, people are full of shame because nitaonekana aje? Ladies and gentlemen, the provocation, the insult is sent by God, and use it vizuri sana.
Use it to change your life. Hao watu wakutukane mpaka uamke, wakutukane mpaka uache kuomba rent, wakutukane mpaka ununue gari. Unless you lose the shame. And ukikuwa na shame, you will never go and surrender. Whatever took Hannah to the temple was total surrender. Na Eli aliambia Hannah, may God listen to your cries. Huh? And that night, ladies and gentlemen, Hannah went home and made love to her husband Elkanah, and God remembered her, and God opened her womb, and God gave her a child. But aliipata aje? She was provoked. Alipata aje? She was insulted. Akaenda wapi? Total surrender. Total shamelessness. You have shame to kanwa. You broke it. You don't have a Mercedes. What are you saying? Utatukana, you are ugly and you are broke. Both problems. Na utakaa hapo ukifeel like a victim. Get up. Lose the shame. Start from somewhere. This is Punchline. Alafu watu wanakuja kwa DM zangu wakiniambia, oh, Ciggie, we like your punchline stories. Are preaching is not the reason why we followed you. I'm going to preach every Sunday and I will do it shamelessly. Uni DM, unitukane, useme chochote. I will not stop this and I will praise God shamelessly. Mnasikia wenye wanani DM ati hiyo preaching hatutaki, tunataka stories za. I will not stop. I will not stop and I will declare publicly mbele ya watu, mbele ya hizi punchline that Jesus is King. Until next Sunday, you broke his. Stay guided.
Elikana aruta igongona nĩaheaga Penina.
Punchline.
Ihoya rĩakwa